Ni kijana wa kiume unanisikiliza au una kijana wa kiume nyumbani kwako, na ni muhimu sana ukafuatilia somo hili na ukajua namna ya kumshauri, au kama ni kijana wa kiume basi ukalifahamu somo hili tunapoliangalia ili liweze kukusaidia kuwa na maandalizi sahihi katika ndoa yako. Leo nataka nikutajie mambo ya msingi ya kuzingatia kama kijana wa kiume unajiandaa kuwa mume na unajiandaa kuwa baba wa baadaye kwenye ndoa yako. Kuna maandalizi ya msingi ya kuyafahamu na ya kuyajua ili kusaidia kuwa na ndoa ambayo yenye maana. Jambo la kwanza la msingi sana ambalo ni muhimu sana ukajiandaa nalo, jenga nidhamu ya kazi. Jenga nidhamu ya kazi. Jijengee tabia kwa mtu wa kuwajibika. Kwa sababu tambua kwamba unapoenda kwenye ndoa yako unaenda kuwa mtu ambaye wanakutazama, mtu ambaye unatazamwa kwenye ndoa yako kama mlezi wa familia, kama mtunzaji wa familia. Mungu wakati anampa Adamu kwa mara ya kwanza anamweka Adamu kwenye bustani ya Eden, kusoma kitabu kile cha Mwanzo 2:15. Mungu anamwambia Adamu, anamweka kwenye ile bustani, anasema akamweka kwenye ile bustani ili ailime na kuitunza. Unaona, Mungu kabla ya kumpa Adamu mke anamwandaa kwanza, anampa majukumu ya kufanya, anampa kazi ya kufanya. Hili ni jambo la msingi sana ambalo lijengee. Usiwe mtu ambaye unaishi tu maisha ili mradi umeishi. Unatarajia kuoa lakini bado unatazamia mpaka hela ya vocha upewe nyumbani kwenu. Yaani mtu unajiandaa kuoa wewe, ni kijana wa kiume unajiandaa kuoa, lazima ujijengee nidhamu ya kufanya kazi. Jijengee nidhamu ya kufanya kazi. Hii nidhamu ya kwanza ambayo ni muhimu sana ukaijenga kama umekusudia kuwa na ndoa yenye maana, kama umekusudia kuwa baba na kama kuwa mume wa mtu na ni kichwa cha familia. Hiyo nidhamu ya kwanza ambayo lazima uijenge. Lakini nidhamu ya pili ambayo ni muhimu sana ukaijenga ni nidhamu ya mwili wako, nidhamu ya mwili wako mwenyewe. Na maana gani hapa? Hapa tuna maana mbili kubwa. Maana ya kwanza, nidhamu ya mwili wako kwa maana ya usafi mwenyewe wa mwili wako, kujiandaa na kuwa mtu ambaye ni smart unapoenda kwenye ndoa yako. Wewe ni baba, ni mtu unatazamiwa kuwa mfano mzuri baadaye. Jiandae kwenye maisha yako mwenyewe. Lakini pia nidhamu kwa maana ya kuweza kuutawala mwili wako pia. Nimefahamu, nimekuwa kwenye kitengo hichi cha kushauri ndoa na familia kwenye kanisa ambalo nipo nachunga. Ni tatizo ambalo limekuwa mara nyingi sana ni kuna vijana ambao wameishi kwenye tabia, kwa mfano walijizoesha kuishi kwenye kufanya masturbation kwa mfano, na amejikuta hii tabia ameanza kabla ya kuwa kwenye ndoa na alishindwa kuutawala mwili wake wakati huu. Matokeo yake hata ameingia kwenye ndoa amejikuta hii tabia bado inaendelea kumsumbua. Mwingine alikuwa ni mtu ambaye ameishi kwenye zinaa sana na alishindwa kuwa na nidhamu ya mwili wake kabla hajaoa na alishindwa kuutawala mwili wake kabla hajaoa. Matokeo yake anaingia kwenye ndoa akiwa na shida ile ile ya zinaa na kushindwa kutulia kwenye ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana unapomwamini Mungu kukupa ndoa pia na kukupa mke sahihi pia, muombe Mungu akupe na neema pia ya kuweza kutawala mwili wako na kujiandaa pia kimwili, kwa maana jenga nidhamu ya mwili wako wewe mwenyewe. Lakini jambo la tatu la msingi pia, jenga nidhamu ya kifedha. Jenga nidhamu ya kifedha. Hii itakusaidia sana pia. Jua mnapoenda kwenye ndoa, moja ya mgogoro mkubwa sana watu wanapokuwa kwenye ndoa ni migogoro inayohusu fedha. Ni fedha zenu mnavyozipata ziende wapi? Matumizi yenu ya fedha yanakuwa ni yapi? Sasa ukienda kwenye ndoa na huna picha kamili ya nidhamu ya kifedha, inaweza kukusumbua na kujengea mgogoro mkubwa sana kwenye ndoa ambayo unaishi. Kwa mfano, ni muhimu kujua sana kwamba nidhamu ya fedha ambayo unatakiwa kuijenga itakusaidia kwenye maeneo mengi sana. Kwa mfano, unaweza kujenga nidhamu ya matumizi yenu ya kifedha. Kwa mfano, mnaweza mkaamua kwenye fedha zenu mkaamua mkawa mnatenga fedha kwenye mafungu fulani. Kwa mfano, unaweza kaamua asilimia ngapi ya mshahara wenu na kipato chenu mtaiweka kwa ajili ya zaka na sadaka zenu kama nyinyi ni watu wa ibada, na ni muhimu mkawa hivyo. Lakini pia mnaweza mkaamua pia ni asilimia kiasi gani ya fedha zenu mkaiweka kwenye matumizi yale ya lazima. Lakini pia ni muhimu pia kwenye fedha zenu na kipato chenu ambacho mnapata mkajua ni asilimia kiasi gani pia tutaweka kwenye akiba na uwekezaji, ili kwa ajili ya kuwasaidia kwenye kesho yenu na baadaye yenu kwenye mambo ambayo mtahitaji kupiga hatua baadaye. Kwa hiyo ni muhimu sana mkajifunza nidhamu hizo za kifedha kabla ya kuingia kwenye ndoa, especially kama wewe ni kijana wa kiume ambaye unajiandaa kuwa baba na kuwa mume baadaye. Lakini jambo lingine, jenga pia nidhamu ya kimahusiano na mabinti ambao wanakuzunguka. Hii ni muhimu nyingine tena sana. Jenga nidhamu unapojiandaa kuwa mume wa mtu. Wewe ni kijana wa kiume, nasema na wewe tena, narudia kwa msingi zaidi. Unapojiandaa kuwa mume wa mtu, jiandae na jenga nidhamu ya kimahusiano na mabinti wengine. Naposema jenga nidhamu, maana yake uishi kwa mipaka fulani ambayo inakusaidia kuwa ni mtu ambaye anajiandaa kuwa baba na kuwa mume wa mtu. Kwa maana kwamba simaanishi kwamba uwaepuke Binti wengine ama usiwasalimie ama usiwe na mahusiano nao, lakini naonyesha kuna mipaka ambayo unaweza ukawa nayo ambayo itakuepusha kwenye mgogoro wa ndoa baadaye, kwa sababu unaweza kuja kumjengea mke wako kuwa na wivu usiokuwa na sababu, kuanza kuwachukia mabinti wengine bila sababu. Kumbe ni nidhamu tu ambayo hukuijenga wewe mwenyewe. Kwa mfano, huwezi kuwa tu unasalimia na unamhagi kila binti kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ukiongea umewashika mabega, ukiongea umemshika paja, kuna namna nidhamu ambayo unapaswa kuwa nayo kama kijana wa kiume na mtu ambaye unajiandaa kuwa baba wa familia. Jenga hiyo nidhamu, itakusaidia wewe na kuepusha na mgogoro ambao ungekusababishia tatizo kwenye ndoa yako. Ijenge nidhamu ya mahusiano yako na vijana au mabinti wengine. Lakini jambo lingine, kama kijana wa kiume pia na kama ni baba, kama unajiandaa kuwa baba, jiandae pia kujenga nidhamu ya kiuongozi na kufanya maamuzi wewe mwenyewe. Hii nayo jambo la msingi sana. Jenga nidhamu ya kiuongozi na kufanya maamuzi wewe mwenyewe. Kuna vijana wengi sana katika ushauri hizi ndoa na migogoro ambayo nimeletewa pia, unakuta ni mgogoro ambao ameuingia ni kwa sababu tu kila kitu anachokipata, kila maamuzi anataka kuyafanya lazima apige simu amuulize mama yake, mama itakuwaje hapa? Atapiga simu amuulize baba yake. Kila kitu anataka kufanya maamuzi lazima apige simu nyumbani kwao. Sasa huyu ni mtu ambaye hajajenga nidhamu ya kiuongozi na kuwajibika yeye kibinafsi, kutumia akili yake kufanya maamuzi. Hii ni tatizo kubwa sana na imewakwaza watu wengi sana kwenye ndoa kwa sababu ya kuwa na mume ambaye hawezi kufanya maamuzi yake yeye mwenyewe. Amekuwa ni mtu wa kutegemea wazazi wamshauri kwenye kila kitu, mpaka sukari imeisha nataka apige simu nyumbani, chumvi imeisha nataka apige simu nyumbani. Hivyo ni vitu ambavyo lazima mtu aweze kujitegemea na kufanya maamuzi kwenye ndoa yake na kuishauri ndoa yake pia ili ikawe salama. Na naposema pia kufanya maamuzi mwenyewe haimaanishi kwamba usitafute ushauri kwa wazazi. Kuna mambo ambayo unaweza kuona ile jambo kwa experience yangu ninahitaji uzoefu wa baba au wa mama ama wa mtu ambaye amenizidi, lakini isiwe ni kwenye kila kitu wewe unapiga simu na kuomba ushauri na kila kitu. Kuna ndoa nyingi nimeona zimevunjika kwa sababu kila kitu kijana anafanya maamuzi ambayo amepewa na mama yake. Mama yake anamwamulia ndoa yake iendeje. Hiyo itakugharimu sana na ni muhimu sana ukajifunza kuiepuka. Lakini jambo la sita pia, jiandae kuwa mtu ambaye unabeba majukumu. Jiandae kuwa mtu ambaye wewe ni mtu wa kubeba majukumu. Kwa maana kwamba wewe ni baba sasa, wewe ni mume sasa, unajiandaa. Jiandae kuwa mtu ambaye unaweza kubeba majukumu. Familia inakuangalia wewe, watoto watakuangalia wewe, mke wako atakuangalia wewe. Epuka kuwa mtu wa visingizio visingizio. Jiandae kuyabeba majukumu ya ndoa. Jiandae kubeba majukumu ya ndoa. Usitegemee kwamba utazaa watoto watatu umewapanganisha hapo kama matofali alafu useme unawapeleka kwa bibi yao akawalee. Watoto umewalea, wamezaa mwenyewe, pambana uwalee wewe mwenyewe, kwa sababu ni maamuzi uliyofanya wewe ya kuoa, ni maamuzi uliyofanya wewe pia ya kuzaa. Kwa hiyo pia jiandae kubeba majukumu. Usitegemee kwa sababu bibi na babu wapo basi utawapeleka wajukuu kakae kule na uzae tu upeleke kule. Jiandae kubeba majukumu kama mume na kama baba pia. Pointi za msingi sana hizo. Jambo jingine, hii nimeiteka kama pointi ya mwisho, lakini ni kimsingi ingetakiwa ni pointi ya kwanza kabisa. Jiandae katika nidhamu au jenga nidhamu ya kiroho kabla ya kwenda kwenye ndoa. Jenga nidhamu ya kiroho kabla ya kwenda kwenye ndoa, kwa maana kwamba jenga mahusiano sahihi na Mungu. Amua kutembea na Mungu ukiwa kama kijana wa kiume kabla hujaoa ama kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanakutambua wewe kama kichwa cha familia, kama mtu ambaye unatoa direction ya ile familia yako. Kwa hiyo lazima uwe na uongozi wa kimungu ndani yako ambao utakusaidia kuwa na maamuzi sahihi ya kwenye kuiongoza hii familia. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo ni la kwanza kabisa, jiandae au jenga nidhamu ya kiroho, kwa maana mahusiano yako wewe na Mungu. Iwe ni mtu ambaye unaweza ukasimama na kuomba, iwe ni mtu ambaye unaweza ukakaa na familia yako mkajifunza neno la Mungu na mkawa na vitu kama hivyo. Lazima ujue kwamba wewe ndiye kuhani wa nyumba yako mwenyewe. Kitabu kile cha Yoshua mlango wa 24 mstari wa 15, Yoshua anawaambia wale wana wa Israeli, anamwambia nyinyi kama mmechagua kumtumikia Mungu mwingine sawa, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Yoshua alishajenga nidhamu ya kiroho ya kutembea na Mungu kiasi kwamba familia yake pia ilifahamu msingi huu kwamba baba yetu ni mtu wa kiroho, ni mtu ambaye ameimarika kiroho. Usiishi kwenye maisha ambayo watoto wako unawazaa hawajijui hata ni Waislamu, hawajui ni Wakristo, hawajui ni Wakatoliki, hawajui ni Wasabato. Unaishi maisha ambayo sio sahihi kwa kweli. Jenga nidhamu ya kiroho, tembea na Mungu kiasi kwamba watoto wako wanapozaliwa na mke wako wanajua uelekeo wetu ni huu. Hii itakusaidia sana na kuepusha kwenye mgogoro mwingi ambao ungekutana nao. Ninaamini kuna kitu umejifunza kimoja ama viwili. Unaweza kutumia ujumbe wako kama comment yako ama ushauri wako ama maoni ama swali ambalo unalo, na sisi tuko tayari kukusaidia na kukushauri baada ya hapo. Mungu akubariki sana.